Siku hii ambayo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam aeleza kama tulivyosema namna Mola anavyotoa mpaka sheitani kuwa yuingia katika hasra, kujutia na khizya na kujiona mdogo na kujiona mnyonge anapoona watu wanavyosamehewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini sijui shetani huyu Ibilisi kama siku hizi Arafa ya siku hizi yaona hivyo. Hivi siku hizi Arafa hii sasa naona kama yuachukua ule mchanga aturushia sisi. Ule mchanga alikuwa ajimiminia yeye, sasa ule mchanga achukua awaminia Waislamu. Huyu amwambia wewe Arafa yako makosa, huyu wewe Arafa yako makosa. Wallahi hali ya kusikitisha sana. Kitu ambacho kwamba yani kiko wazi katika ilmu ya Kiislamu na dini ya Kiislamu, khilaf ambayo iko, masala ambayo yako wazi, khilaf haikuanza leo, imeanza miaka karne na karne. Haikuwa leo kuwa sisi ndio tumeanza sasa sababu chief kadhi wa sasa ama chief kadhi wa nyuma ama mufti wa sasa ama mufti wa nyuma ama ulama wa sasa. Mambo karne na karne yako, na watu wakiishi pamoja wakipendana hivyo hivyo, na si katika Arafa, katika sala huyu bismillah iko, huyu hana, na watu wakiishi pamoja. Katika udhu kuna mambo ya haribu udhu kwa wengine, kwa mwingine hayaharibu udhu, na watu waishi pamoja. Lakini shetani amechukua huu mlango, ikawa sisi kila msimu wa kheri shetani hutia kwenye shari. Ikija mwanzo wa Ramadhani kuna kheri, watu wateta tayari. Ule usiku wa kwanza wa Ramadhani watu kushughulika na nadhra ya Mola, watu wateta, huyu amtokana huyu, huyu amtokana huyu. Ikija kumalizika Ramadhani pia, yani zile celebration zetu na kufurahia fadhila ya Mola na kwa sisi kumuelekea Mola, badala kumuelekea Mola mimi namuelekea fulani, fulani anaelekea mimi. Ikija siku ya Arafa vile vile, wewe badala kushughulika na dua, wewe washughulika wewe yako makosa na wewe yako, nyote mkosa. Maana nyote mgomba dua, wewe ukaa huyu amtia huyu makosa, wewe amtia huyu. Hakuna raha na kizuri kama wewe kwamba wewe, mimi rai yangu naona hii ndio sawa, wewe una hivyo ndio sawa, basi niombe Mungu kwa ile siku yako utakaofunga wewe Jumamosi, na kuomba niombe Mungu. Na mimi siku yangu Jumapili naona ndio Arafa, mimi nitakuombea Mungu. Wallahi mimi nitapata, wewe utapata. Mimi nitapata Arafa kama ni Jumamosi, basi mimi nitapata sababu ushaniombea kwenye Jumamosi yako. Na kama ni Jumapili, wewe utapata sababu mimi nishakuombea. Na hivyo ndio takana Waislamu waishi pamoja. Sio kwa mimi la, sisi ulimwengu wa leo ni ile ma urikum illa ma ara. Yani mimi mine is right, yours is 100% wrong. Wala ulama hakuwa hivyo. Ulama wakisema mimi yangu ni right, iko possibility hata kama ni 1% kwa mimi niko wrong, na wewe yako mimi naona uko wrong, lakini kuna possibility kuwa uko right. Tupatiane room allowance ya kuwa sisi sote tuko sawa. Mimi nakuomba niombee Jumamosi, wewe ukifunga Arafa niombee, na wewe mimi nitakuombea Jumapili. Sote tutakuwa katika minal faizin minal maqbulin. Lakini mimi nikishughulika kuanzia siku ya kwanza ya ayamu ni Dhulhijja, mimi nakujibu, wewe wanijibu, mimi nakukejeli mpaka watoto wadogo, watoto watoka madrasa na skuli, ba tuambiwa Arafa kadha, mwingine nakwambia Arafa kadha. Yani imekuwa ni culture mbaya kwa Waislamu. Twatukanika, twaibika, hatuwezi kukubali sisi kutofautiana na kuheshimiana. Wala hakuna umoja wa lazima sisi sote tuna Arafa siku moja ama Eid siku moja. Hakuna lazima hiyo. Haikuwa swala ni moja, haikuwa swala kuwa ni moja, wala udhu haukuwa mmoja. Watu wametofautiana katika kila detail, lakini tumekubaliana la ilaha illa Allah, tumekubaliana Al-Kaaba ni kibla chetu, tumekubaliana Qur'ani ni kitabu chetu, tumekubaliana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mtume wetu. Itoshe hiyo. Mengine tusameheane, tupendane, tuchukuliane, tustahamiliane katika kuenda kupeleka mbele dini kama hii. Leo mangapi sisi tunafaa kushughulikia katika mujtamaa wetu, sisi tumekaa tuwashughulika na huyu amtukane huyu, huyu amtukane huyu. Kwa hivyo nasaha yangu kwangu mimi binafsi na wewe Muislamu mwenzangu, usishughulike na kumprove mwenzako wrong. Wewe wajiona uko right, muombee yule ambaye kama umeona yuko wrong, muombee dua ile siku yako. Wewe umeona mwenzako, mpe udhuru mwenzako, wewe fanya na yeye afanye. Kisha inda Allah subhanahu wa ta'ala tajtami'u al-khusum, kwa Mungu subhanahu wa ta'ala tajulikana nani alikuwa sawa, nani ana makosa. Huyu alikuwa ankosa lakini alikuwa na dhana nzuri, alikuwa na moyo mzuri, na yeye pia atapawa hata kama amekosa. Hivyo ndio umma utasonga mbele. Lakini ikiwa tutafanya siasa ya Iblis, siasa ya tahrish, tumesema Iblis Hana tamaa kuabudiwa na Waislamu, lakini Iblis ana hope katika tahrish. Huyu amtukane huyu, huyu amtukane huyu, huyu amjibu huyu, huyu amjibu huyu. Hiyo ndio kazi ya Ibilisi. Kwa hivyo sisi ulimwengu wetu leo, ulimwengu wa Islamu uko katika hali burning state. Gaza watu wauliwa kila siku. Hatutaki tena watu wengine kuzidi kuwasha moto. Tunahitaji fire extinguishers. Tunataka watu wenye kuzima moto huu. Tunataka watu ambao wataleta Uislamu wawe pamoja, pamoja na tofauti zao, lakini umoja wa kuheshimiana, umoja wa kupendana, umoja wa kusikitikiana, ndio tutaweza kufikiria ya Gaza. Leo tumesahau Gaza wiki nzima sisi, kila mmoja amshughulikia huyu, amshughulikia huyu. Gaza wauliwa, na si Arafa, itakuja mfungo sita, itakuja nisfu Shaabani, itakuja Mi'raji. Wewe hutaki, mwachie mwenzako, na yeye hataki, usimlazimishe atake. Basi kila mmoja ataenda na Mola, kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, na hisabu yake na Mola Subhanahu wa Ta'ala, sote tutakabalia. Kwa hivyo kimaliza mazungumzo yangu, tuache hayo, tushughulike na hii dua tulioambiwa siku ya Arafa. Tuanze na kutubia kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Tutengeze alaka zetu na wazazi wetu, alaka na familia yako, mke ama mume, alaka na watoto, uwe ujenge connection. Leo wallahi kuna watoto mzazi wake yapita mwezi miezi miwili hana time kukaa kuzungumza na mzazi wake kutia story, lakini ana time kila siku na marafiki azungumza na wao. Ama tuko hivyo, kila siku ukawa na marafiki ukazungumza na wao, lakini haizapita mwezi hakuna siku umekaa wewe kwenye kochi, mama kwenye kochi, baba mkakaa mwazungumza, mama aka speak out na wewe ukamsikiza, mpaka yafika wakati, yani kwa sababu hukai na mama, mpaka wajua ukikaa na yeye utajua shida yake, haja yake, mpaka yafika hali mama akupigia simu, mwanangu nataka token, mamangu mwanangu nataka kadha, mwanangu nataka kadha. Yani wewe kumfanya mamako akuombe ni maasi makubwa hayo. Yani wewe kumfikisha mamako mpaka state kwa yeye, wewe hukutambua shida yake mpaka yeye akaitoa shida yake katika madhambi makubwa. Yatosha hiyo kuwa ni huquq. Kwa wewe mamako hukuweza kujua kumpa yani haja yake kabla hajakuuliza. Sisi leo wangapi wazazi wakuuliza tu kila siku, kila siku wasubiri wewe mpaka uambiwe mwanangu kitoweo, mwanangu kadha, kodi, fees ya ndugu yako kadha na kadha. Yani wewe huwezi kukaa ukakisia ukamwangalia mama huyo anahitaji nini, ukawa kabla hajakuuliza wewe ushampatia haja zake. Ndugu tuleteta, impita Ramadhani bado munteta, yaja Arafa bado mtateta, mpaka lini? Na Allah subhanahu wa ta'ala, hii misimu unaosikia Mola iwasamehe iwasamehe, husamehe, lakini wale wenye chuki huachwa na chuki zao. Watu wote watasamehewa, lakini wewe uliobaki na chuki, wewe na fulani mmeteta, una chuki na yeye, hata ikapita Arafa, ikapita Lailatul Qadri, ikapita nisfu Shaabani, wewe na madhambi yako utaachwa nayo. Kwa sababu gani? Wewe umeweka chuki na Muislamu. Kwa hivyo kitu kitakachokufanya kusafisha moyo wako, kuna mtu teta, samehana naye kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, umsamehe, ujivunje hata kama yeye ndo amekosa. Lisha wewe jivunje kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala.